Mheshimiwa Masauni ametoa maagizo hayo alipotembelea Benki Kuu ya Tanzania BOT jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na uongozi wa benki hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake za kutembelea taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Aidha, ameitaka benki hiyo kuhakikisha inaweka mikakati mahususi ya kuongeza akiba ya fedha za kigeni kwa kuwa na mbinu za kibunifu zikiwemo kuanza kununua na kuhifadhi dhahabu pamoja na kuongeza uuzaji wa bidhaa za Tanzania nje ya nchi na kusimamia kikamilifu shughuli za utalii.
Dhamira yenu ya kuhakikisha kwamba mnaongeza ukwasi kwenye mabenki haya kwa kuweka kiwango maalum cha fedha itasaidia kuweza kuimarisha mzunguko wa fedha na watu waweze kufanya shughuli zao za kibiashara, za kujiajiri wenyewe na nyinginezo, na waweze kupata faida na wasaidie katika maisha yao ya kawaida, lakini pamoja na kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Kuhusu suala la fedha za wananchi waliokuwa wateja benki ya FBME Limited iliyowekwa chini ya uangalizi wa bima ya amana za wateja inayosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Hamadi Masauni ameitaka benki hiyo kuhakikisha wateja benki hiyo wanarejeshewa fedha zao haraka baada ya taratibu za kisheria kukamilika.
Endelee kuwaomba sana wananchi waendelee kuwa wavumilivu wakati serikali yao kupitia BOT inafanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapata haki zao na fedha hizi zinarudishwa.
Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Bernard Kibesse alimhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri Masauni kwamba benki yake inakamilisha mazungumzo na mabenki ili washushe riba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan jijini Mwanza.
Zipo nafuu mbalimbali ambazo Benki Kuu imekuwa inazitoa, lakini itaendelea kuzitoa kwa haya mabenki ili nayo mabenki haya yaweze kuangalia ni namna gani nayo yanaweza yakashusha hizo riba.
Mhandisi Masauni yupo jijini Dar es Salaam katika ziara yake ya kikazi ambapo atatembelea ofisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Nikiripoti mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.